Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, juzi akiwahimiza wasanii waweze kurudisha mikopo ambao
Ndio. Mimi mkopo hawajanipa. Sasa hilo swali halinihusu. Mimi sijapata mkopo, nimewaomba sana.
Uliza kwanza, ngoja tusikize. He might say some issue.
Na niuliza swali ambalo jibu lake ninalo. Basi endelea bwana nani, mwandishi msomi.
Wewe huja tulia mtoto mdogo.
Bwana mwandishi msomi, twenzetu.
Mimi nitaka at least uzungumze na ambao hawajarudisha mikopo ili na wewe upate, maana wewe kama hujapata inamaanisha wala.
Sasa mimi hili swali jamani, hivi kweli hili swali langu mimi nimeomba mkopo sana, makaratasi nimejaza sana, hata FA mwenyewe nikamwambia vipi, wakasema wewe hawakupi kwa sababu hivi na hivi na hivi na hivi, you are very black.
Kweli.
No, I'm just joking. Lakini kusema ukweli, mimi nimeomba mkopo, sijui maumivu ya kurudisha mkopo kwa sababu sijapata mkopo. Hilo swali ningependa nilidivert kwa mheshimiwa waziri, kama atakuwa yuko na nafasi mtamuuliza, na mimi pia nitamuuliza. Nitamwambia bwana, kwenye press juzi this was very very bad. Watu wameniuliza wasanii ambao wanarudisha mkopo. Ukiona mtu arudishi mkopo, ina maana huo mkopo haja invest kwenye project.
Kwenye kazi, yes.
Umenielewa eh? Lakini mimi ungenipa mkopo, ningeinvest kwenye project husika kabisa, kwa sababu nina turnover ya kutosha na uhakika wa kila siku nafanya kazi. I don't joke around. Lakini ndio hivyo, watu wanapeana mkopo kwa sababu yule sio nani, bongo movie mwenzake sio nani. Mimi mwenyewe bongo movie vile vile ndo nimeanzisha huu muziki. Mimi nikiamua kuact movie, Kanumba anafufuka, nakwambia. Kanumba anarudi kama movie la Michael Jackson Thriller. Mimi nikiamua kuact. Unajua, ndio maana nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi mkopo wasinipe, mimi nitawakopesha wasanii. Swali jingine.
Sema manake nini?
Nawaambia tu, si unajua tunaambizana.
Sawa. Tumalize maswali? Ya, okay, karibu. Tumalizie basi hapo na David tumalizie hapo. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tumkabidhi BUSHOKE, lakini kwa sababu hayupo tutavionyesha vile vile vifaa vyake vya kazi. Yes, karibu.
Kwa jina naitwa Magozi kutoka Grand Media. Nilikuwa natamani kufahamu, brother TID, umesema kwamba Mwana FA ni mtu wako wa karibu, pengine tutarajie siku moja kumuona kwenye stage hii ya Talatala.
Mwana FA tutamwona kwa uwezo wa Mungu inshallah. I can't guarantee you that, but it's possible. Sababu Mwana FA sio waziri tu wa sanaa, utamaduni, michezo, pia yeye mwenyewe ni mdau mkubwa wa michezo, mdau mkubwa wa utamaduni, entertainment. So inshallah siku moja naweza tukamwalika na hatujui kitachotokea, maybe atatusupport, lakini ni mtu wa watu, hili jambo linawezekana sana. Kama unataka kupiga naye picha basi nitampanga, naambia bwana, kuna mwandishi mmoja anataka kupiga picha na wewe. Au vipi bwana?
Tumalizie je.
Okay, TID, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wana vipaji vingi kama ambavyo umezungumza kuhusiana na talent yako pia ya uigizaji. One of the best bongo movie in Tanzania, Girlfriend, ulicheza mule ndani. So kwa sasa hivi TID, kuna mpango wowote kuhusiana na kuirudisha filamu hii kwa usasa zaidi kwenye engo ya kibongo flava zaidi?
Yaani juzi tulikuwa tuna discuss hilo swala na tumesema kwamba tutafanya filamu kama tukipata fund tutafanya filamu hapa hapa Dodoma. Hiyo juzi tulikuwa tunaidiscuss. Kwa hiyo Mungu akijalia, kama fund zitapatikana, yeah, kama tuna nguvu, tuna vipaji, tuna afya, tuna opportunities, tuna landscape za kutosha, why can't we do it?
Yes.
Pia inawezekana mdogo wangu.
Kani kila mwisho tumalize.
Jina langu naitwa Kaniki Brown kutoka CFM. Nilikuwa nahitaji kuuliza swali moja tu, uninyooshee maelezo kuhusiana na viingilio vya show. Itakuwa ni kila Jumamosi bure ama ni Jumamosi hii ambayo tunatarajia BUSHOKE pamoja na Fama na ABBY CHAMS?
The most important thing hapa bwana sio kiingilio. Mimi nimeperform kwenye club moja kubwa sana Jumatano Kampala. Wanafanya hiyo inaitwa Comedy Store. Tumeenda Comedy Store, tumekutana na executives, watu ambao corporate, watu ambao wanatoka maofisini, they are big spenders. That is our target. Unaweza kumwekea mtu kiingilio cha shilingi 30,000, akija ndani ananunua chupa za 600,000. Tuna mlimit.
Let him come and enjoy the entertainment, alafu yeye aspend na sisi. Kwa hiyo kwa event kama hizi za Talatala za sasa hivi, we are trying to prove to Dodoma people kwamba jamani, entertainment tunawaletea ni ya klasi hii, so you guys mnajua kabisa this is what you worth it. Kwa hii event kusema ukweli haitakuwa na nani, lakini kuna maeneo ambayo kama unaona kule Boto Zone kule huwezi kufika bila boto. Huyu mwenyewe atakujaga Kivante. Kivante ndo tumeiruhusu juzi ingie kule. Kwa hiyo once basi anakunywa Hennessy. Au anakunywa Hennessy. Kwa hiyo tumejaribu kutengeneza sehemu ambazo zinastahili watu ambao wanastahili hii entertainment ambayo tunafanya hapa.
Yes, Talatala kwa ajili ya watu wazuri na watu waungwana wanakutana hapa. Kwa wanajichuja wenyewe tu. Sawa? Asante. Basi tuanze na t-shirt ya jezi.
Tuanze na nini? Tuanze na jezi, eh? Okay. Maswali yanaulizwa. Okay. This is the jazz.
Usajili wa Bushoke.
Usajili wa Bushoke huu hapo.
Kwa hiyo
The only reason nafikiri hatujaweka Yanga wala Simba kwa sababu hatuna sababu ya kuweka hizo timu. Na kati hapa town tuna timu yetu kali tu ambayo ipo Premier League.
Dodoma Jiji, au sio bwana?
Au vipi bwana?
Aha.
So Bushoke Heroes Band and
Yes. Lakini vile vile tulikuwa tumemwandalia kumkabidhi na angekuwepo angepiga 1 and 2.
angeenjoy sana.
Yes.
And yes, this is this microphone. Au vipi bwana?
Yeah.
Hivi ni vitu vichache ambavyo tumemwandalia ndugu yetu leo kwa sababu tutajoin na yeye. So tunashukuru sana guys for having us, na tunategemea kwamba Tanzania watajua nini tunataka tufanye Talatala. Thank you so much.
Asanteni sana, nashukuru sana.
Thank you.
Yes. Sawa, tuendelee na maswali wakati mwingine nasubiri. Nikaribishe maswali.
Tukaribishane bishane maswali.
Sawa, tumeona mwanzoni walikuwa wanafanya TID na Beka. Labda kuna tatizo ambalo limefanya mmtoa Beka, lakini pia tumesikia mnazungumzia bendi, jina la bendi ambayo ni nyingine tofauti na lile ambalo tumezoea ni bendi ya TID, ile Top Band, kwamba Top Band tena haipo, tuendelee na hili ambalo limekuja. Lakini pia tulikuwa tunaona kolabo la TID na Q Chief, hatuoni tena Q Chief kwamba yuko naye.
Kuna gari, kuna mfuko pia.
Labda tuseme kwamba ile imetoka baada ya kuja Dodoma, anaendelea na watu wengine, au tutegemee pia nani ile combination akiwa na Q Chief.
Yes boss.
Asante. Kwa la mwisho kwa nilijibia mie, maana mzee si akateleza.
Sisi tuko live tayari. Acha nikupigie.
Bana kata simu bana vipi bana? Stop that. Na.
GSM kanipigia.
GSM, ongea naye.
Sasa mkubwa GSM, hii nani inaendelea bwana, wewe relax tu.
Chukua nafasi pia na
Hii inaendelea Sema hii imeenda. Imeenda baba. Haya. Unaniangalia kwenye TV baba, GSM.
say hi tena.
Anatuangalia.
Bwana fresh GSM. Sawa, ila mwisho kwa nilijibu mimi, mwanzo nilisema kabla tuongelee kuhusiana na Heroes Band. Hizo nyingine hizo tuziache, tusizipe nafasi kwa leo. Let's stick on Heroes Band. Kwa hiyo bwana James, la mwisho tuachane nao. Ila kwamba kwa nini Beka hayupo, ni mabadiliko ya kawaida. Na Heroes Band ni bendi kubwa, na kama nilivyosema kwa Dodoma ukizungumzia muziki wa live wanataka kwamba watu wazungumzie Heroes Band afu nyingine zinafuatia. Kwa hiyo Beka kwa sasa hivi hatuko naye kwa sababu moja na nyingine, lakini si kwamba hataonekana. Kwa siku ukimuona hapa Beka sio ukashangaa tena kwa nini Beka yupo. Ila kwa sasa hivi hayupo, kuna shughuli zingine ambazo anazifanya.
Hilo la Q Chief na TID kutokuwa pamoja, TID unaweza ukatueleza?
Q Chief ni msanii ambaye nashirikiana naye kama nashirikiana na wasanii. That's not very special guy. Kama mngetaka kumtafuta Q Chief, mpigieni simu wenyewe. Mwambie kwa nini hauko na TID? Q Chief is not my wife so that I can yani tuachane labda tu.
Bo?
Come on man, niko na project kubwa, highly paid artist. Tuulizane maswali ya maana.
Hii mwanao
Sasa nataka nimpe nyonyo au ni mwanangu nimfanye nini?
Rap.
Haya sasa ndo tunataka tuingiane maungoni yani.
Ewa karibu bro. Unaitwa nani, unatokea wapi ndugu yako?
Mimi naitwa Lwana, natokea hapo TBC Radio Jamii, lakini pia TBC1 na
Karibu kaka, karibu.
natamani kujua kwa sababu project hii inafanyika hapa Dodoma. Tunafahamu Bushoke ni msanii wa Dodoma,
Mpango kwa ajili ya kupandisha pia kwenye jukwaa wasanii ambao basically wanatoka Dodoma kwa ajili na wao angalau wapate platform, kwa sababu TID ni wasanii.
Ni kweli kabisa, one of the biggest aim is to promote artists from this region, Central Zone. Sababu unajua Central Zone inaonekana kama sehemu ambayo kidogo entertainment zinakuwa zinakuja very rarely.
Yes.
Sasa with SGR online, this is the capital city, the government is here, we have enough to deliver. Kwa hiyo wasanii wa Dodoma, this is their platform that they have been waiting for years waonekane. Mimi kweli, mimi ni connection ya kupeleka sehemu. I've been doing that. Wasanii wengi wamepitia kwenye bendi yangu, akina Ommy Dimpoz, Steve R&B, Abubakari Mzuri, kina Bill Nass. They all trained with me na ndo nimewaweka kwenye platform na wamejulikana. Mara ya kwanza nimempeleka Bill Nass kwenye interview Clouds FM, anaambia baba, siwezi kuongea, mate amekauka.
Absolutely.
Nikamwambia nitakufua mtoto mdogo, hebu ongea wewe. He, mate amemkauka. He was scared. Alipata kama kigugumizi. Nikamwambia this is Clouds FM, one of the biggest radio in the country and Central Africa. So what? You need a promotion? This is your platform. Toka hapa. Unaona maana Nandy akamsikia hapo hapo akamkiss. Unaona tena? That's how it works. That's how it works when you connect with TID. Umenielewa? Yaani pillars niko nazo nyingi sana. With this band ambayo tunafanya pia LP, I mean EP.
EP.
EP yetu tutaizindua mwezi wa 9.
Ah, hiyo inatoka
Lakini wacha niwaambie because we need to tell them we've been working very hard.
sawa. Okay, fine.
Mimi sijakuja Dodoma huku kuhesabu milima.
Sawa.
I came here to work. And by working, it means I have to deliver a unique quality international performance. Sababu huku Dodoma ndo kuna wale watu ambao mimi wakati TID natoa zeze, I was TID, lakini sasa hivi ni TID fulani babu, lakini whatever. Mimi na I'm telling you right now, hawa watu ambao sasa ndio wako kwenye government sasa hivi, hawa matajiri ndio wateja wa mziki huu wa live band, ndio watu wamesikiliza huu mziki huu, mawaziri. Huyo mwana FA mwenyewe alikuwa fan wangu mimi, waziri, naibu waziri alikuwa fan wangu kabla hajatoa mziki, na aliniambia bwana tu tukarekodi, tunaenda kurekodi. Na ita ile beat aliyotoa nyimbo yake ya kwanza, it was my beat. Sio alimpiga kamba gani Boni Love akaichukua ile beat yule jamaa. Ah, jamaa noma yule wewe.
Ngoma gani hiyo?
Sile itakuwa vipi? Itakuwa vipi? Ile beat ilikuwa yangu kabisa. Sema fresh tu kwa sababu mwanangu mkausheni msimwambie bwana mwanangu. But that's how it works.
Yes, Oliver. Karibu Oliver.
Asante, naitwa Oliver nipo East Africa TV na Crown Media pia.
Nimeiona lebo yenu. I saw your label. Welcome baby.
Sawa. TID, umekuwa mbali na sanaa yako imekuwa ikiwasaidia sana baadhi ya watu, japo hawawezi kuja moja kwa moja kwamba hapa umenisaidia.
Welcome.
So nataka nijue ni kwa namna gani umejipanga kuendeleza zaidi sanaa yako mbali na kuwasaidia wasanii. Kuna wale wakina sisi ambao sio wasanii. Ni kwa namna gani sasa unajikita kwenye sanaa yako kuweza kutusaidia, yani uguse kila kundi ambalo linakuzunguka.
Kama nilivyosema, sasa Dodoma tunahitaji wasanii nao wajiunge na bendi hii. Lakini kama unavyojua instrument players wa bendi hii yetu wote ni wakazi wa Dodoma na wote ni vijana wadogo, kwa hiyo ajira zitaongezeka. Sisi hatuangalii tu upande wa band, tumeajiri maphotographer professional na huyu photographer, kila siku tuna update na equipment nyingi nyingi. Juzi tu tumemnunulia iPhone kidogo hapa, iPhone macho matatu. Mwenyewe mwenyewe anajishangaa kila saa anajipiga picha, kila saa anajipiga picha. But tuna deliver quality because ili tusaidie kizazi na kizazi kingine. Sio kwa upande wangu mimi, kuna vitu vingi vinakuja, sitaki nivizungumzie vyote, lakini kwa watu wa Dodoma they need to take advantage of TID being around this time, being around this city. Hiyo advantage lazima itumike kabisa. Ingawa mkataba wangu umenifunga kwa ajili ya Talatala, lakini kuna vitu vingi vinakuja. Mimi mwenyewe kama personal nina TV show yangu inaendelea, bado tuna rekodi. Kwa hiyo utaona mengi ya watu wa Dodoma through my TV channel.
Yes.
Nashukuru.
Karibu.
Asante. Kwa majina mimi naitwa David Kavindi, ni mwanahabari kutokea Free Media.
Mbona umeanza kama uko darasani? Kwa jina naitwa nani? Natuma salamu kwa mama. Usiletee mambo yako hayo bwana. Endelea, endelea.
Tuliona
Endelea mwanangu bwana.
Hideout Hip Hop Edition ilikuwa noma sana. Watu wasanii wa hip hop walijitokeza kwa wingi, ikawa bonge moja ya show. Raundi hii tumekuja na edition nyingine ambayo imekuja Abigail Chams.
Exactly.
So tutegemee kuona back to back za A-list kutokea ulimwenguni kuja kufanya show kupitia jukwaa hili la Hideout.
Yaani juzi nilikuwa naongea na MD, tulikuwa tumefikiria kwamba hatujawahi kuleta DJs. Hatuzungumzii tu Ali B na nani tumeshawaleta hapa, but we are thinking of bringing international DJs like Maphorisa hapa sometime soon. Hapa hapa. Kwa hiyo people that should expect big, big and excitement performance from this place. Yani hiyo ni kitu ambacho ni guaranteed. Mimi nakwambia jina A-list artist mwanzo mwisho. Sasa hivi tuna booking ya wasanii wengi na wengi na wengi na wengi. Na Jumamosi hii tutakuwa na surprise pia. Sitaki niwaambie, lakini ni mkazi wa Dodoma na hapa ni kwao, namleta kwenye stage. Sikwambii, mtoto mdogo, lakini watamuona, wanamjua.
Sasa mnyama unajua unaweza kusema yeye unakuwa ushafunua kila kitu. Sasa mkazi wa mkoa wa Dodoma nini watu wataanza kugesi.
Hapana, hapana.
Bwana, swali zuri umeuliza bwana David. Kama alivyosema mnyama, DJs lakini vile vile artists kutokea ndani na nje ya Tanzania. Hatutaki kupoa. Kama tulivyosema pale mwanzoni kwamba Dodoma ni jiji. Nataka tuende vile vile kwamba ukizungumzia kuhusiana na burudani unazungumzia kuhusiana na talatala. Kwa hiyo siku moja usije ukashangaa hapa kuna msanii katoka Unyamwezini, katoka Ulaya, katoka wapi, hapa hapa watu wanakuja kula naye bata, wana enjoy love band, afu mambo yanakuwa yanazidi kuwa mazuri. Swali lingine. Yes.
Ya kwangu hili litakuwa la mwisho.
Sawa James, hamna tabu.
Naenda kwa TID moja kwa moja.
Karibu.
Umesema